Jude Okoye, kaka mkubwa wa kundi la P Square, yani Paul pamoja na Peter, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ametangaza rasmi kuwa hii leo saa 1 za usiku ataenda live Instagram kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho Mr. P alifunguka hapo mwanzo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwa kuachia barua ya wazi kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kilichukua nafasi hasa baada ya kaka yake yani Rude Boy kuzungumza kwenye moja ya interview kwenye radio huko Nigeria na kusema kuwa ndugu yake huyo amemfungulia mashtaka EFCC akimhusisha na masuala ya utakatishaji fedha. So Mr. P akaja kufunguka naye kwa upande wake kutolea ufafanuzi, kwanza kwa kukanusha kutokumhusisha kwenye hilo swala kaka yake, lakini kumtaja Jude kaka yao mkubwa ya kuwa ndiye aliyemfungulia mashtaka hasa baada ya kugundua kwamba amefungua kampuni ya siri ambayo alikuwa akiingiza fedha, yani alikuwa akidivert fedha kutokea kwenye kampuni iliyokuwa ikiwahusisha yeye pamoja na ndugu yake yani Rude Boy, na kwamba katika kampuni hiyo ya siri Jude Okoye alikuwa akimpatia gawio kubwa Rude Boy. So baada ya kugundua hilo, Mr. P ama Peter alihitaji kufahamu ufafanuzi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kikiendelea na hakupata ushirikiano, na hayo ndio maamuzi ambayo aliyachukua sasa kwenda EFCC kwa ajili ya kutaka kupata haki, lakini pia kuweka wazi kuwa taarifa rasmi zitakapokamilika basi atakuja pia kuonyesha nyaraka muhimu juu ya kile ambacho kilichukua nafasi. Rude Boy hakufunguka lolote baada ya kile ambacho Mr. P kwenye ukurasa wa Instagram alikisema. Kwa sasa baada ya lawama kuwa kubwa sana, hasa Jude kuhusishwa kwa asilimia kubwa kwamba amekuwa chanzo cha ugomvi wa mapacha hawa, naye pia ameamua sasa kuwa atafunguka kuhusiana na kuvunjika kwa kundi la P Square Secret Company, yani kampuni ambayo Mr. P alieleza kwamba ilifunguliwa kwa siri na kudivert pesa ambazo zilikuwa zikiingia kwenye kampuni inayohusisha wawili hao Rude Boy pamoja na Mr. P, na kisha kumpatia Rude Boy kiasi fulani cha fedha, EFCC na mengine. Sasa baada ya kushare Jude taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza tuna caption isemayo "Been silent for too long", yani kwamba amekuwa kimya sana kwa muda mrefu. So haya ni mambo ambayo atafunguka hii leo usiku. Licha ya hili, mashabiki wamezidi kumponda. For instance, nitakusomea baadhi ya comments. Huyu jamaa anaitwa King Edo akasema, "Nobody wants to hear from you. You are a bad example of a elder brother. Fix your family feud. Be the big brother you are supposed to be." Yani kwamba hawataki kusikia lolote kumhusu yeye kwa sababu ni mfano mbaya sana wa kaka mkubwa kwenye familia na anapaswa kumaliza ugomvi ambao umechukua nafasi kwenye familia yao, kuonesha kwamba yeye ni kaka mkubwa ambaye anapaswa kuwa. Obin One akasema, "We don't care actually. Fix your family feud inside house, you owe us no explanation." Inakuwa hawahitaji kusikia lolote kuhusiana yeye, anapaswa kufix mtafaruku mkubwa sana ambao umeweza kuchukua nafasi ndani ya familia yao na kuwa hahitaji lolote. Ria China Baby akasema, "Your own story make everything worse. Nobody wants to hear from you. Because most of people believe that whatever the reason, maybe you shouldn't have taken sides. You should have been handled it mature." Yani kuwa kwanza namlaumu ya kwamba atakapozungumza atalifanya suala hili kuwa baya zaidi na hakuna mtu yote ambaye angependa kumsikia akisema chochote, huku akisema kwamba wengi wanaamini Jude hakupaswa kutake side yoyote. Unafahamu kuvunjika kwa kundi la P Square tangu mwanzo, Jude amekuwa upande wa Rude Boy na wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja. White Mouth Comment akaja kushusha comment kwa kuandika tu, "You are the problem of P Square," akaweka emoji za love na kisha kusema, "You don't need to be on this app aje," yani kwamba yeye ndiyo tatizo kubwa ambalo limeweza kupelekea kuwepo kwa mtafaruku huu wa P Square. San Binoski akasema, "Shameless elder brother too, your parents would be so ashamed of you wherever they are. Oya, come in, wash your family line in public." Yani kuwa ni aibu kubwa sana kama kaka mkubwa kwa hichi ambacho ameweza kujihusisha na hata wazazi wao ambako kwaliko wanaona ni aibu kubwa sana kama kaka mkubwa kwa sehemu ya tatizo. So kama unavyo ni comments nyingi sana ambazo mashabiki wameweza kumponda ya kwamba hahitaji kusikia upande wa Jude kama kaka mkubwa wa familia hii inayoliunda kundi la P Square, Rude Boy pamoja na Mr. P. Ina dakika chache tangu I post taarifa hii, lakini reaction upande wa mashabiki hasa wa Nigeria imekuwa ni kubwa sana. Tusubiri kuona ni nini ambacho atazungumza. Hii hapa ni SnS Management Man.